Mchezo umetamatika, wananchi 0, lakini pia Masandawana 0, nikiwa namaanisha Mamelodi Sundowns kutoka Pretoria pale Afrika Kusini. Aliye mbele yangu ni shabiki wa klabu ya Simba ambaye jana aliyatapika na akayameza. Bwana Big, kwanza umenyoa upara mzee wangu. Jana ulikuwa unanyoa kitimtim lakini leo kichwa dongo mzee wangu.
Dongo ndio style yangu hapa, labda iko na kofia langu ndio huwezi kuona kichwa changu.
Hichi kipya kipara kipya kabisa hichi mjini.
Mimi nywele sijaota, wengi wanaokaa kitani kwangu hawajawahi kuziona nywele.
Kwa jana ulikuja hivi?
Jana nilikuja na nembo yangu ile. Leo ndo niko hivi. Jana nilikuja na nembo yangu ile.
Shughuli ya wenzako imekamilika hapa. Yanga ametoka sare.
Sare pamoja au kutarajia wapate sare na kuitaka sare. Yanga Afrika sare au kuitaka. Lakini sababu wamelazimishwa na Mamelodi Sundowns. Mamelodi walikuja Tanzania wasifungwe, washinde au wapate sare. Ndio maana hata jinsi ulivyokuwa wanavyocheza Mamelodi, kuanzia mabeki wao, magolikipa wake, ilikuwa wanaja kubutua. Muda wote waambiwa tusibutue mpira tusije kupoteza. Tukae naye mali, dakika zizidi kwenda tuweze kumaliza mechi. Tukishindwa kushinda basi tutoe sare. Kwa Mamelodi wamefanikiwa kwa 90% ambacho ilikuwa wamekuja kukichukua Tanzania.
Kwa Mamelodi wamefanikiwa kutoka sare. Wakienda kupigwa kule goli moja, si shughuli imeisha hiyo?
Wamekuja Tanzania wasifungwe, waweze kushinda au waweze kuchukua pointi tatu au kutoa sare. Wamefanikiwa mawili. Pamoja kwenye football kuna mambo matatu: kuna kushinda, kuna kutoa sare, kuna kufungwa. Lakini Mamelodi kaja ardhi ya Tanzania, anasikia kila mgeni akija anakuja kupata tabu. Kwa hiyo hapa kaja shida yake kubwa, asiwezi kupoteza mchezo. Kaweza kupata sare, faida kwake.
Twende kwenye shughuli ya wenzako sasa. Wewe unafikiri nini kimekuwa leo cha faida kwa Yanga angalau wasifungwe kama nyinyi mlivyofungwa jana?
Ya, kweli imekuwa faida kwanza. Japokuwa hajashinda, lakini kwa Yanga imekuwa faida vile vile, ukizingatia wana wachezaji wao asilimia wachezaji kama watatu ambao kwenye kikosi chao ni kila mechi lazima wacheze na performance yao ndio mchango kwa Yanga. Japokuwa leo mashabiki wengine waliogopa kumkosa yao yao Pacome na Khalid Aucho, lakini wachezaji waliokuwepo hata mwenyewe ni wasifu. Sikutegemea kama watakuwa na performance ile. Performance yao leo mwenyewe nimeipenda, japokuwa wamekosa wachezaji wao bora watatu na performance yao, japokuwa kuna muda ilikuwa kama wanakuwa woga, ilikuwa wataki kujitoa, ilikuwa wataka kuvizia sana. Ukivizia na watu kama Mamelodi unapata tabu. Na vile vile wangesema wapishane, mechi ingekuwa na ubora zaidi ya pale. Yanga wangesema wacheze, wapishane, mechi ingekuwa na ubora zaidi ya pale. Japokuwa kuna ubora mdogo, hatujaona mechi ilikuwa inaviziana sana. Mamelodi ilikuwa anamvizia sana Yanga, na Yanga yenyewe vile vile ilikuwa anamvizia Mamelodi, sababu Mamelodi sio unajua mataka na mpira, ikawa anamvizia kwa lakini nafasi wamepress zaidi ya mara tatu na mpira wamechukua, wameshindwa kutumia nafasi. Kwa hiyo ubutu kwanza wa mafundi wetu wa Tanzania ndilo linazidi kutuangusha. Hata Simba jana clear chance, tungesema tupate magoli mechi tungemaliza. Yanga Mzize nafasi ya kwanza ile anakuja yeye na goalkeeper ile, kipa anacheza, anakuja tena Musonda nafasi ya pili, anashindwa kukilia. Upotezaji wa nafasi ndiko tunakokuja kukwama kwenye football wetu wa Tanzania. Mechi kama za klabu bingwa hizi, one mistake one goal, one mistake one goal. Tunashindwa kutumia nafasi nyingi sana, zitakuja kutukosti na zinazidi kutukosti kwenye mechi za kimataifa.
Bwana Gerard Mkude umemuonaje? Umemuonaje leo mwamba kazima chini kwa nafasi ya Khalid Aucho pale?
Ya, performance yake sio mbaya. Kwa sababu amewakuta Yanga ambayo timu ya Gamondi muda kukaba ategemea kabe kiungo tupu. Ndio maana Yanga kuna ukabaji wao. Mimi mwenyewe kwanza naupenda sababu football ya saizi sio nakaba namba 4, namba 5, namba 6 tu. Yaani kuna wale watu wa juu jinsi wanavyokimbia akina Max Nzengeli wanakuja kusababisha hata kiungo wa chini kujiamini, sababu wanakuongezea wigo wao kuja kwa kazi yako inakuwa ndogo, tukuchafua naweka kule. Sawa, tafuna timu yetu ya Simba. Timu yetu ya Simba watu wa juu kuja kuongeza wigo wa kukaba, tunakuwa wavivu sana. Yanga sehemu hiyo na wasifu sana. Ndio maana hata leo baadhi ya mapengo chini hujayaona, sababu watu wa juu nao wanakuja kuongeza sana wigo ya kukaba, wanakuja mpaka hapa chini. Kwa hata viungo wao akicheza mtu wote kidogo, kuna vitu unaviona wanazidi kuprove kila siku.
Kuna chochote cha kujifunza kwa Simba kwa Yanga?
Football kila msimu kikosea, Basi lazima ujifunze kwa mwenzio aliyopatia. Sababu hata Yanga kuna kipindi ilikuwa anajifunza kupitia yetu sisi. Kwa hata tu saizi sio dhambi kujifunza kwao. Hata kuna kipindi sisi kwenye performance yetu Yanga ilikuwa wanajifunza kupitia yetu sisi. Kwa hata sisi saizi sababu timu yetu haina performance 100% kama wao. Sio mwiko kujifunza kupitia kwao, ni kawaida mambo ya mpira. Yeah.
Unaziona Simba na Yanga zikienda nusu finali?
Tuna asilimia 10-10. Tuna asilimia 10-10, lakini wenzetu wana asilimia, yani Simba Sports kumtoa Al Ahly kwa mechi jana performance ile inawezekana. Football kuna ngumu, lakini kuna inakuwa nyepesi. Na Young Africans kwa Mamelodi jinsi wanavyocheza vile leo, kuna muda ilikuwa wanaamua tunakimbia saa hizi, Mamelodi hawakimbii. Kuna muda Mamelodi tunapiga ndefu, yaani kuna muda ilikuwa wanafanya wanavyovitaka wao, lakini mechi ya nyumbani wanaitaka. Huwezi kuona goalkeeper kama vile anachukua mpira anatembea hivi, huwezi kuona center namba 5 wao anachukua mpira anatembea hivi anaweteni. Mechi ya kule hakuna jambo lile, one touch watu wanakimbia, one touch watu wanakimbia, one touch inapigwa kule inapigwa kule. Utaona kabisa Mamelodi tuliocheza Tanzania sio hawa. Yaani walipo. Pamoja watu wasema tumemkosa sijui Alijao tumemkosa nini. Yanga wangewapata wachezaji wao bora, kuna confidence wangejiwekea, inawezekana ingewakosti kwamba twendeni, twendeni tucheze ile. Leo sababu kuna wachezaji bora wao mwakosa, ikawa kama wanavizia hivi. Kwa hiyo wangekuwa nao wale wote, kuna confidence wangekuwa nao kusema kupishana, ile kupishana Yanga ingewasili.
Ingewagharimu eh?
Yeah.
Bwana, tumeona Peter Shalulile hapa leo amekabwa na wazawa hapa Baka hapa Mwamnyeto, anafanyiwa sabu kipindi cha pili, mashabiki wa Yanga wanashangilia kuonyesha kwamba hakuna kipya ulichokionyesha Tanzania. Kwako una nini la kusema kwa Peter Shalulile ulivyomuona leo?
Benjamin Mkapa ndipo sehemu ukikutana na Simba na Yanga anaweza kuja hata Lionel Messi ukashangaa sio yule. Sawa, Benjamin Mkapa uwanja ambayo ukikutana na Simba na Yanga unaweza kumleta hata Lionel Messi la Puga akakutana na Zimbwe Junior au akakutana na Bakari Nondo Nyenyeto ukashangaa kabisa ndio huyu au yule. Sawa, sababu tumeona hata kina Pista wanavyokuja wanavyopata tabu hapa, wanageuzwa, wanageuziwa, wanageuzwa, wanageuziwa, lakini kuna sehemu mkienda ya mambo yetu kuna kwa hakuna. Sababu kama leo sio hapo golini mpaka huko kulikuwa na vita hapo. Ye mtoto umekota mpira karibu mara mbili. Kumbe Mamelodi nao macho alikuwa amekodoa. Yaani weka jicho kwa mambo chochote kichochoenda golini. Kweli Yanga walivyorudi kuna watoto kuna vitu wameenda kumwaga, benchi la Mamelodi limeenda, lote limeenda bali kativua tivua. Watu wakasema hapa kwa mpaka maji yamemwagwa hapa. Mabonso ameenda vurumai pale. Ngoma imetoka watu wameenda kumwaga tena, golikipa akaona. Akamwaga vimaji tena, ngoma ikawa ngumu ile. Kwa ukienda ugenini, nafasi utaipata wapi? Ball hizo na kwa wao ndio tunapopotea hapo.
Kwa maana sisi ugenini ndo tunapenda kuumia eh?
Ya kuna vitu vyetu tunakuwa tunaweza nyumbani tu. Ugenini kuna vitu tunavikosa. Nguvu zetu za kina bibi zetu tunakuwa hatuna. Lakini tukiwa zetu Stadio Benjamin Mkapa, uwanja wetu toka juzi watu wamekesha juzi kati ndio hivyo. Yeah.
Bwana, shukrani big.
Pamoja zaidi.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.